Naam, niko hapa katika jiji la Mbabane, zamani Swaziland, hivi sasa panaitwa Eswatini, ambako vijana wa Kitanzania, wajasiriamali, vijana wafanyabiashara na shughuli mbalimbali wamekutana hapa wakiwa na maongezi ya jioni. Unajua tena tunazungumzia kuhusu soka, timu mbili kuingia robo fainali za klabu bingwa Afrika. Wana maoni gani? Maono yepi? Ndugu, tuambie jina lako alafu tuelezee kwa kina. Kwanza we shabiki wa timu gani? Alafu tuanzie hapo.
Kwa majina naitwa Achpesa, mkazi wa Swazi au Eswatini Mbabane. Mi shabiki wa Simba Sport Club.
Naam, unazungumzia vipi kuhusu wapinzani wako, tuseme wajadi wanakuja katika jiji la Pretoria kucheza na Mamelodi Sundowns. Je, tutaraji utakuwa moja kati ya watu ambao watakuwa uwanjani?
Ya, kwa kweli mimi nadhani siku hiyo nitahudhuria na marafiki zangu, tutaenda, tushajipanga vyema, japo ni kwa timu pinzani, lakini tutaenda kuwa support wenzetu. Unajua watani, wajadi, kwa lazima tukawa support. Lakini pia mbali na hivyo, matokeo, mpira ni mchezo wa matokeo matatu. Inaweza ikawa draw, inaweza ikawa mtu akawin, chochote kinaweza kikatokea, lakini kwamba kwa Yanga kuwin, inabidi wajipange kweli kweli, wafanye kazi ya ziada, wasitegemee kama walivyowafunga wale Waarabu. Hii ni timu nyingine kabisa, kwa sababu ukiangalia timu imejipanga, ina pesa, ipo vizuri. Kwa chochote kinaweza kikatokea. Mimi nawaambia tu kila la heri.
Kila la heri na matokeo matatu, ila kushangilia dakika zote 90. Haya, ndugu, hebu tuambie jina na ni shabiki wa timu gani na umejiandaa vipi kuwapokea Watanzania tunasema?
Mwanzo mwisho.
Mi naitwa Abubakari Madaha, mkazi wa hapa Swaziland Mbabane. Mimi ni mshabiki wa Simba.
Vipi kuhusiana na wapinzani wa jadi wanakuja kukipiga na Mamelodi Sundowns? Wewe kama mwana Simba unataraji kuwepo katika dimba hilo la Loftus?
Natarajia kuwepo katika dimba hilo kushuhudia huo mtanange. Yani ni mechi muhimu sana yani katika historia ya mpira. Kwa hiyo nitajitahidi niwepo katika hiyo mechi.
Na ndio hapo utakuwa ukimshangilia mpinzani au ndio unaingia tena kivile?
Hapo nitaleta uzalendo.
Uzalendo kwanza.
Nitaleta uzalendo, nitawashabikia Yanga. Nitavaa jezi ya Yanga siku hiyo. Niko pamoja na Yanga.
Haya, vijana wanazungumza.
Kwa utundu.
Naam, ndugu, jina lako alafu tuelezee nini hasa mpango wenu nyie hapa watu wa Eswatini katika timu zetu mbili unajua zimekwenda robo finali.
Yeah.
Nini neno lako katika hili?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Maki Mziwanda, ni mkazi wa hapa hapa Mbabane Eswatini, pia ni shabiki wa damu kindakindaki wa Simba Sports Club. Unaona bwana. Na pia tutakuwepo katika game siku hiyo. Tunakaribisha kwanza watani waje wajisikie hapo nyumbani, ndugu zao tupo huku, tunawakaribisha. Tutakuwepo nao pamoja bega kwa bega, lakini tunawakaribisha, lakini tunawaambiaje, mjiandae. Mamelodi sio kama wale Waarabu ambao mnawafunga funga. Kwa hiyo mjipange sana watani.
Ila dakika 90 wewe unashangilia nani siku hiyo?
Nitakuwepo nyumbani.
Utakuwa nyumbani.
Uzalendo kwanza, uzalendo kwanza.
Okay. Asante.